Nyimbo zilizoshamiri anga kwa siku 50 sasa. Badala ya kuwa ndani ya hospitali hii kuu ya Kenyatta wakihudumia wagonjwa, walikuwa nje wakishinikiza serikali kutekeleza mkataba wao wa maelewano. Na sasa wito wao wa mazungumzo unaonekana kubadilika kwake waziri wa afya Dr. Cleopha Mailu na katibu wake Daktari Nicholus Muraguri.
The doctors cannot be on strike for 50 days and you continue earning and getting security and driving a big car, going home that your cabinet secretary for health. You should resign in shame and go.
Madaktari hao wakishutumu serikali kuwachezea shere katika meza ya mazungumzo.
They come and play games with us and then go and issue press statements which are offensive to the doctors.
This window is only open for 2 weeks.
Huku muda wa makataa uliotolewa na mahakama kumaliza mgomo huo au kutumikia kifungo cha mwezi mmoja ukizidi kuyoyoma, wanashikilia kuwa hawatotikisika,
You cannot tie a noose round my neck. You give me 2 weeks as a union, but you don't give the government the same ultimatums. So let's go to jail. If it's jail that will give us this CBA, we shall go.
wakionya kwamba kufungwa kwao kutatonesha zaidi kidonda cha madhila ya Wakenya katika hospitali za umma.
Don't forget, the 7 are part of the negotiating team of 12. So any negotiation that shall continue either shall be held in the prisons.
Madaktari kutoka pembe zote za taifa watakongamana hapo kesho tena kwa maandamano jijini Nairobi, wakidai kuwa ni utekelezwaji wa mkataba wao pekee utakaomaliza mgomo huo. Mgomo huo unaingia siku yake ya 51 hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.